Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. E Mungu Baba mwenyezi wa milele, tunatambua wanadamu hatua kamilifu mbele zako. Nami Mungu nakuja mbele zako wakati huu na masaa haya. Tazama, umenipa siku hii nyingine tena kuona utukufu wa jina lako. E Mungu Baba mwenyezi wa milele, nakuja mbele zako nikiomba rehema, kwa maana Mungu umesema katika kitabu kile cha Ebrania 9:22, mahali popote damu inapomwagwa kuna ondoleo la dhambi, na katika damu tunaona ndimo kulimo na ule uhai, uzima. E Mungu mwenyezi wa milele, nakuja kwako nikiomba Mungu tutakase. Tunatambua wazi sisi wana wako Mungu tumekosa, na wewe Mungu ndiye uliye msaada unayetusaidia. Naomba Mungu uachilie utakaso ndani ya nafsi yangu, uachilie utakaso katika taifa la Tanzania, ili amani izidi kudhihirika ndani ya taifa. Uachilie utakaso hata katika ardhi hii ambayo Mungu tunaikanyaga, kwa maana Mungu umetupa mamlaka popote tunapokanyaga kwa nyayo zetu tumepata kupamiliki. Naomba Mungu ukazidi kuachilia utakaso katika ardhi hii, ukaachilie utakaso katika anga hili ambalo Mungu linatuzunguka wana wako, ili tukazidi zaidi kutembea katika utakatifu wako. Tumekosa mbele zako Baba, tunahitaji zaidi kusalenda kwako, ili Mungu upate kuturehemu, upate kututakasa kwa damu yako takatifu. Ni sisi wana wako Mungu tulio wakosefu, tunahitaji zaidi huruma yako, utusafishe zaidi na hali yoyote ya ulegevu ambao tumeruhusu matendo yetu ya mwili kutawala ndani yetu. Nawe Mungu ndiye unayetuhurumia, kwa maana Mungu umesema wewe ni mwingi wa rehema na si mwepesi wa hasira. Naomba Mungu uzidi zaidi kutuwisha ndani ya nafsi zetu, lakini pia katika familia zetu, ukazidi zaidi Mungu kuruhusu huruma yako ikazidi kupita, ikatakase familia zetu, ikatakase ndugu zetu na jamaa zetu, e Mungu, ili Mungu wewe ukapate kutukuzwa na wanadamu wakapate kutakatifuzwa, ili jina lako Mungu likazidi kutukuzwa milele na milele. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.